Cabinet. Mimi nawauliza Waluhya, na mimi siwezi kuogopa kusema hii, baada ya uongozi ya William Ruto, jiandaeni mchukue uongozi ya Kenya. Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi. Lazima mtafute marafiki, lazima muote usiku na mchana. Vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu. Mkipata watu ambayo wanaweka kisingizio kwa utawala inakuja, nyinyi muishikilie vizuri. Mimi nimeona hapa Musalia Mudavadi analelewa na William Ruto. Nimeona Wetangula atakuwa hapo. Yule kiongozi tutakubaliana naye. Mudavadi huyu ni mvumilivu. Wengine wanamwambia afanye kierere. Wewe usifanye kierere. Musalia, vumilia hapo. William Ruto akimaliza hivi, iwe ni Mluya anachukua kutoka hapo, Wakalenjin pia watembee na Waluhya na tuunde serikali tukiwa kitu moja. Ni sawa ama si sawa? Na tukipata nafasi ya kuambia nyinyi, tuambie maneno ya ukweli. Msizoee tabia ya kipinzani kipinzani. Hakuna mahali upinzani italeta kitu. Hata wakikuja hapa ni fitina tu, wanatusi Musalia Mudavadi. Huyu Musalia Mudavadi hawezi kauka kutokea matusi akawa rais. Lazima nyinyi mumshikilie yeye na mkinge yeye. Na ni aibu sana ati nyinyi mnakataa kutafuta marafiki majirani hapa. William Ruto atamaliza wakati wake, nyinyi mtapaki na wakati wenu. Je, niwaulize wote, si ulizi kanisa peke yake, wote ambaye mko hapa. William Ruto, Mungu akipenda, kwa usaidizi wa Waluhya awe rais, atakuwa amerule 10 years vile ameombewa. Je, Mluhya atakuwa amerule miaka ngapi? That's the question I want you to ask yourself. Na urafiki inatafutwa vile mimi naishi Malava. Nyinyi pia mkuje huko. Fungueni huyu Musalia atembee kwa Kalenjin. Fungueni akuja hapa nyumbani. Awache tu nyinyi kumzungusha hapo na muprevent na mumsaidie. Kwa sababu akitusiwa watu huko nje, unajua huyu mhubiri amesema mountain, nikastuka kidogo. Unajua wale wametuimbia, kuna watu wengine akiamka asubuhi mlima, mlima, mlima. Na hata hapa Kimang'eti si iko mlima? Kimang'eti hapa iko mlima ama hakuna? Ati nyinyi hapa mnakuwa busy kufuata mtu mwana share. Ule mtu aende kabisa na aende, aende ama asiende.